Simba sioni kwenye ubingwa msimu huu, sioni pia kwenye ubingwa msimu ujao. Most probably labda kwenye msimu wa tatu, si ndio? Yes, naweza kuanza kuwafikiria kwenye ubingwa
Yes.
Na Wilson, hii kauli ya Mwalimu Fadlu ni kama inazidi kuleta maswali na hoja ya kwamba huenda Simba ikarudi kule kule kwenye msimu uliopita. Kwa maana hili tatizo walitoka nalo kwenye msimu uliopita na wamekuja nalo kwenye msimu huu kwa mujibu wa hiki ambacho amekizungumza kocha Fadlu.
kwa maana ya
So tunaweza tukashuhudia tena Simba ikirejea kwenye maumivu yale yale ya msimu uliopita. Ama pengine kuna kazi nzito sana ya kufanya.
maumivu yale ya msimu uliopita kuisha kwake, maanake Simba anapaswa kuwa ni mabingwa, sio?
Of course.
Yes, of which sioni hilo.
Yaani hauioni Simba ikiwa mabingwa wa ligi kuu.
Yes, sioni Simba kwa mabingwa msimu huu.
Yaani hata ligi haijaanza mzee wa Jambia.
Yes.
Hata mechi moja bado haijachezwa ya ligi.
Hata mechi moja bado haijachezwa.
Lakini hauwaoni Simba kuwa mabingwa.
Yes, sioni Simba wakiwa mabingwa msimu huu.
Just for the record. For the record, Wilson Oruma, mzee wa Jambia, msimu uliopita
Aliwaweka Simba kwenye bingwa.
aliwaona Simba kwenye nafasi.
Yep.
Ya ubingwa.
Sawa? Kwa hiyo ninaelewa kwamba leo akiona hawaoni kwenye hiyo nafasi kwa sababu alidisappoint msimu na aliwafanyia tathmini.
Naikumbuka hiyo. Uliopita.
Kwa hiyo ameona kwamba ile nini karata aliyocheza last season sio safari. Why? Kwa sababu ya improvement ya opponent na Yanga na Simba ambaye bado hajaprove kwamba tayari timu yake imeenda.
Yeah. Yes, kwa hiyo I don't see them kwenye ubingwa msimu huu, na labda hata msimu ujao sioni pia kwenye ubingwa. So unaelewa. Kwa hiyo Simba hawapaswi kuwa na pressure. Wameingia kwenye ujenzi mpya wa kikosi chao. Sasa hivi pale ukienda Msimbazi pale kuna jiwe kubwa, ujenzi
Unaanza.
unaanza, ujenzi unaendelea. Usije kupita barabarani ukakutana na jiwe kubwa.
Okay.
Hapa ujenzi
Hapo kuna kibango kimekwambia pita kushoto.
pita kushoto, njia hii ujenzi unaendelea.
Unaendelea.
Au punguza mwendo, wanaume kazini.
Punguza mwendo wanaume kazini. So Simba sioni kwenye ubingwa msimu huu, sioni pia kwenye ubingwa msimu ujao. Most probably labda kwenye msimu wa tatu, si ndio? Yes, naweza kuanza kuwafikiria kwenye ubingwa. Surprise za football zipo, lazima tuziweke.
Of course, yeah. Nilikuwa nakuja hapo, kuna surprise jamani za football.
Yes, lakini ikitokea
Simba hii ambayo hata hajacheza hata mechi moja na still mnaiona kuwa ni nchecheme nchecheme, mkianza kuitoa mapema kwenye mbio za ubingwa, msije mkashangaa Simba hii msimu unaokwenda kuanza, Simba kaenda kuwashangaza, yani kaenda
itakuwa ni surprise.
Yaani
Itakuwa ni surprise.
kushangaza umma.
umeongea neno zuri kwamba kushangaza.
Hizi ni surprise ambazo zinatokea.
Unajua maana kushangaza?
Ndio hivyo mnatoka mmekuwa surprised yani kwamba hii
Neno kushangaza kwa Kiingereza ndio ile surprise.
yote yanawezekana.
Unajua kwa nini tunalitumia? Kwa sababu iliyoaminika itafanyika, haijafanyika, imekuja nyingine. Kwa hiyo binadamu hapo upo kwenye mwisho wa uwezo wako wa tathmini.
So kwa tafsiri yenu ya kwamba pengine hii huku kujiamini kwenu sasa hivi kuizungumzia Simba katika hii situation ni kwa sababu gani?
Umeelewa Esther?
Pengine usajili ambao wameufanya still bado mnaona haujalipa ndani yake, ama nini ambacho kinawapa mashaka ndani yake?
Swali zuri. Swali zuri. Swali zuri. Kwanza kwenye ubingwa tunaanza na mtetezi. Ame maintain quality? Jibu it's yes. Sawa? Jibu ni yes, ame maintain quality. Ametoa tu Gede, ame replace na Prince. Ameongeza na Jean Baleke. Si ndio? Ametoa Lomalisa, ame replace na Shadrack Boka. Kibabage still yupo. Timu yao imemaliza hapo. Watu wawili tu kufix ile iliyotokea. Sasa wameongeza quality. The likes of Chama, Duke Abuya, Aziz Andabwile, Khomeini. Kwa hiyo kumbe bingwa mtetezi quality yake ipo na tumemwona pre-season. Hiyo ni threat kwa Simba. Sababu ya pili,
Na bila hata hiyo addition ya hao uliowataja, wangebaki na timu yao ile ile bila kusajili mtu mwingine yoyote, still wangeweza kuwa mabingwa.
wangeweza kubato vile vile. Haya, sababu ya pili, emergence competitor anaitwa Azam. Msimu uliomalizika ameshika nafasi ya pili.
Sawa.
Ndio neno lako linaweza likaingia kwa surprise. Kwa sababu wakati watu wanafanya tathmini mwanzo msimu walimweka Azam watatu.
Si ndio?
Ndio.
Sasa wakati Azam anawekwa watatu, ameenda kuwa wa pili. Not by chance, by quality. Sasa Azam mwenyewe ame maintain ubora, amemuondoa mmoja anaitwa Kipre Junior, amereplace na wafuatao. Amemweka Frank Tese kule winga ile, amemuongeza Cheickna Diakite in case yoyote ambaye ataclick aingie, Cheickna Diakite aingie humo humo.
Cheickna Diakite,
Sijui umeelewa, katoa Lianga ameongeza na Soro Saaduni. Eva Meza midfield ameongeza. Blanco striker amemuongeza nafasi ya Prince Dube.
Mamadou Samake.
Mamadou Samake ase kiungo mkali sana, defense midfielder. Sio kwa nini watu wanamsahau, lakini ni balaa.
Azam ya moto. Ndio.
Alicheza na Yanga kwenye mechi za CR Belouizdad, ni moto kabisa, hususan ile ya away. Ni kiungo hatari wanaye kwenye timu. Sasa huyu ameimage kama competitor ambaye watu wakumuona. Hizo ni sababu mbili.
Okay.
Tatu, Simba yenyewe na mazingira ya sasa ya kikosi kipya kilichopo kwenye ujenzi. Kwa hiyo tathmini ya kabla ya msimu, wao wanajijenga. Kwenye kujijenga kuna kuchelewa kuingia, I mean kuchelewa wachezaji kukop, kuna matokeo ya kusuasua kwa sababu bado kocha anakuwa anajifunza funza na wachezaji wana adapt. Huo muda una drop point, kuna timu za wapinzani zinakusanya kwa sababu ya muunganiko.
Yaani muda huu wakati kocha analalamika
Watu wamalizie nafasi.
watu hawatumii nafasi, Yanga yuko zake South Africa kampa Kaizer Chiefs 4. Inabaki pale pale, hasa kwa Simba msimu ulioisha, kwamba ilikuwa ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, lakini nafasi kuzibadilisha na kuwa mabao, hiyo ndio ilikuwa changamoto. Na kama unaweza ku highlight kwamba inawezekana ni moja kati ya maeneo ambayo yaliangusha Simba kwenye michuano yote ambayo wameshiriki msimu uliopita na hatimaye wakatoka kapa, ni hiyo creating a lot of chances, lakini mnakuwa hamwezi mkazitumia.
Au kuzitumia.
Nakumbuka kwenye dirisha la Januari mpaka Simba akaamua kuachana na Baleke, sio Moses Phiri akaondoka, wakaleta Pa Omar Jobe, Didier Drogba wa Gambia, wakaleta Fred Michael Koublan ili kuweza kusolve hiyo changamoto ya kuzibadili nafasi ambazo wanazitengeneza na kuwa magoli.
Moses Phiri. Yeah.
Kwa hiyo aendelee kufanya kazi, lakini kitu kingine chanya ambacho amekizungumza hapo, anasema yes, nafasi zinatengenezwa and yes, wachezaji wanakosa, lakini akasema ambacho kinamvutia, pamoja na kwamba wachezaji zile nafasi wanazikosa, bado wanaendelea kufanya movement zile zile, wanaendelea kukaa kwenye nafasi za kufunga. Sio, umeelewa? Hiyo nao ni kitu chanya, kwa sababu unajua
Hapo sasa akizungumzia kwa upande wa pengine hiyo inaingia kwenye discipline ndani yake, si ndio? Na mentality ya game.
yes, amezungumza issue ya mentality.
Mentality ya game.
Unajua sometimes, kwa mfano ukiwa ni striker, si ndio? Kama unakaa kwenye nafasi za kufunga, nafasi zinakuja. Ukikosa nafasi mara ya kwanza, ukikosa nafasi mara ya pili, unajua body language unaweza kuanza kushusha mabega chini, hufanyi tena zile runs ambazo ulikuwa unazifanya, unakata tamaa, hukai tena kwenye yale maeneo ya kufunga.
Unakata tamaa.
Lakini mwalimu anasema wachezaji bado wanafanya runs zile zile, wanakaa kwenye nafasi za kufunga.
Mentality iko juu vile vile.
That shows kwamba hawa wachezaji mentality yao iko juu.
Iko juu. Yes.
Hiyo ni kitu kingine ambacho ni chanya mwalimu.